Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya nchi ya Tanzania ni kuhusiana na ujio wa mwekezaji anayefahamika kwa jina la Yusuph Manji. Fahamike Yusuph Manji ni miongoni mwa wawekezaji ambao waliweza kufanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Yanga. Udhamini wake basi uliweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2014 2015 mpaka msimu wa mwaka 2015, yani kuanzia 2015 mpaka 2017 ni msimu ambao Yanga waliweza kutwaa mataji ya Vodacom Premier League ama lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo. Kwa upande mwingine, Manji aliweza kuwekeza vizuri ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imethibitisha kuwa inamshikilia mfanyabiashara Yusuph Manji kwa mahojiano. Manji ambaye aliondoka nchini mwaka 2018 baada ya serikali kuondoa nia ya kuendelea na kesi iliyokuwa ikimkabili, amerejea juzi jioni baada ya kukamilisha taratibu za uhamiaji akichukuliwa na maofisa wa TAKUKURU. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi Salum Hamdun ameliambia gazeti la Mwananchi kuwa wanamshikilia Manji kutokana na tuhuma tatu zinazomkabili, ambapo Hamdun amesema kabla ya Manji kutoroka nchini kuna uchunguzi ulifanywa kuhusu kampuni zake za Intertrade Commercial Limited Service na Golden Global International Service Limited. Walikuwa wanafanya biashara na TANESCO, shirika la umeme Tanzania, wakati kati ya mwaka 2011 na mwaka 2015. Anatuhumiwa kuisababishia hasara serikali kwa kukwepa kodi ya VAT, ongezeko la thamani na udanganyifu. Maneno hayo amesema kamishna Hamdun. Kwa upande mwingine, Yusuph Manji kuja nchini Tanzania basi ameweza kuja kwa mambo mengi, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Yanga ambayo kwa sasa inadhaminiwa na GSM, basi ifahamike kwa sasa mashabiki wamemmisi sana Yusuph Manji, na ifahamike mwaka 2015 Manji akiwa madarakani, Yanga walitwaa ubingwa wa Ligi Kuu mara tatu mfululizo kuanzia 2014 15, 2015 16 na hadi 2016 2017. Lakini ujio wake kwa sasa amekuja kwa ajili ya kuja kuwekeza tena katika nchi ya Tanzania, bila kusahau anahusishwa kuja kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa tayari rekodi zake zimeshaanza kusoma ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike taji la 27 la mwisho kuchukua Yanga basi alichukua wakiwepo na Yusuph Manji, ambapo usajili mkubwa ambao Yusuph Manji aliweza kuufanya ndani ya kikosi cha Yanga ni mwaka 2015 aliweza kumnunua Donald Ngoma kwa milioni 97. Kwa mwaka huo fedha hizo milioni 97 ni fedha nyingi. Kwa hiyo kwa sasa huenda akawekeza zaidi ya kununua wachezaji wakubwa. Lakini kwa upande mwingine aliweza kufanya back to back, yani Yanga waliweza kuchukua makombe mara tatu mfululizo, na kwa ni idadi za siku ambazo Yusuph Manji alimeweza kujiuzulu kutoka Yanga mpaka sasa ni siku 1477. Hizo ni siku nyingi sana tokea Yusuph Manji ajiuzulu katika klabu ya soka Yanga. Lakini kwa sasa Yusuph Manji ni miongoni mwa watu ambao wametua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuwekeza tena, na huenda tukamshuhudia akichukua mikoba ya kuwekeza katika klabu ya soka Yanga. Lakini ujio wa Yusuph Manji, tayari Yanga wameshakamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani, ambapo mpaka sasa dili hilo limefikia asilimia 100 kutokana na taarifa ambazo amezisema wakala wa mchezaji Djuma Shabani anayefahamika kwa jina la Faustino Mukandila, na ameweza kuthibitisha kwamba Yanga wameweka fedha nyingi sana kumchukua mchezaji huyu Djuma Shabani. Kwa hiyo ujio wake katika nchi ya Tanzania Yusuph Manji, tayari mambo ya Yanga yameanza kunyooka, na Djuma Shabani muda wowote kuanzia siku ya leo atatangazwa kama mchezaji wa timu ya soka ya Yanga. Na Yusuph Manji yuko nchini Tanzania, lakini ameshikiliwa na TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi kidogo, lakini muda si mwingi tutamshuhudia Katika mkutano mkuu wa Yanga, ambapo mkutano huu unatarajiwa kufanyika katika siku za mbeleni, basi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu. Ni shangwe kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kumuona Yusuph Manji ameweza kurejea na tayari amerejea kwa kishindo na wachezaji wazuri wameanza kusajiliwa. Dondosha maoni yako ujio wa Yusuph Manji ndani ya kikosi cha Yanga. Je, ataisaidia Yanga kufanya vizuri zaidi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.